Ile konki yenyewe ile. I am Konki, Konki, Konki Master. We live your life, man. AK Putin. You punch me once, I punch you triple.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mama Mwakalinga ndo akasema unaaminika, unajulikana, kwa hiyo nakuachia, mimi ndo nimekudhamini. Huu unahudhuria tarehe za mahakama. Nikamwambia mama asante, sitakuangusha mheshimiwa.
Ulizaminiwa na hakimu
Na hakimu mwenyewe, ushanielewa. Kwa hiyo nikawa nahudhuria tarehe za mahakama kwa mwezi mara mbili mpaka mwaka jana tarehe 14 mwezi wa 9 2021 ushahidi ukawa ni wa kipuzipuzi, mpelelezi akaingia mitini, shahidi wa sita akaingia mitini, kwa mama akaitupilia mbali, ushanielewa. Kwa hiyo ndo maana baada ya hapo nikanyanyuka zangu. Kwa hiyo kipindi chote wameshikilia simu yangu polisi, mpaka sasa ninavyoongea iko polisi. Sikutaka simu, sikutaka kuonekana kwenye mtandao na kila kitu. Na mpaka mimi nimeenda zangu kandaziwa, sikutaka simu, sikutaka kuonekana sehemu yoyote. Sababu kwanza nilienda kwenye mapumziko kwanza nitulie, alafu nifuge nywele nije na
na mtazamo mpya. Bwana, hapo umetua kama Putin.
nikiwa kama Putin.
Okay, kipindi hicho sisi Watanzania nadhani una mashabiki wengi sana. Kipindi hicho baada ya miaka kadhaa miwili nyuma walipata taarifa kutoka kwa mtoto wako anaitwa Maria. Wakijiuliza Maria alikuwa anauliza baba yuko wapi? Umeona bwana? Na sisi tukajua kwamba huenda Dudu Baya kuna sehemu yupo, labda amekufa, labda amefanya nini, ndo tukaanza sasa kutafuta sasa. Kipindi hicho ndio hicho ambapo ulikuwa upo Segerea.
Yani Maria kakinukisha tayari mimi nilivyo kamata tu na polisi. Yani niko polisi hata sijafikishwa mahakamani. Kwa sababu watoto wangu wamezoea baba hawezi kukaa siku mbili bila kuongea. Mimi na kawaida hata nikeshe klabu saa 11 nikirudi home kabla sijalala lazima niongee na watoto wangu. Haiwezekani siku mbili tatu siongee. Kwa hiyo alivyoona siku ya kwanza, pili, ya tatu, akaona hapa kuna kitu. Baba hawezi kukaa bila kuongea, hata akisafiri lazima atoe taarifa. Ndio maana kakinukisha namtaka babangu akiwa hai. Ushaelewa? Ndio watu wakashtuka, watu wakashtuka, wakashtuka. Lakini mpaka mimi niko natoka polisi na nini, kwa sababu sikuwa na simu na nini, kwa sababu na namba zote mpaka mamangu mzazi zilikuwa kwenye ile simu zote, mimi sijaklemu kichwani. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nikakaa tu sana sana namba ya shemeji yenu ndio iko wapi? Iko kichwani. Na yeye zile namba zingine zingine hizi. Kwa hiyo nilivyokaa, lakini baada ya kuna nini sasa kuambiwa kwamba na RCO kabla kwenda mahakamani, nenda ukaendelee na shughuli zako. Kituo cha kwanza kilikuwa Kahama. Kwa hiyo nilipofika Kahama, yani hapo kabla sija, unaelewa, lakini hapo point.
Kama nakuelewa.
Yani nilivyoambiwa na RCO usio una ripoti, nenda ukaendelee na shughuli zako, simu inabaki hapa mpaka atakapo kuita. Ndio maana siku ameniita njoo chukue simu, ilikuwa ni mchezo wa ili wanifanye nini? Kwa hiyo sasa walivyoniambia nenda ukaenda shughuli zako, kituo cha kwanza kikawa ni wapi? Kahama. Sasa Kahama pale mimi ni familia. Kakutana na mdogo wangu ana namba zote, ndo akaanza kupiga kwa bi mkubwa. Bi mkubwa akafurahi sana kwa sababu alikuwa yani kama haelewi mwanangu yuko wapi. Ushana, akapiga kwa Maria, akapiga wapi ndugu wote na nini, ndo akasema ushindi. Kutoka kama ndo nikaingia Geita, nikaingia Mwanza hivyo. Kwa hiyo mpaka napiga simu kwamba simu yangu vipi, wakaniambia hamna kesi, njoo. Mimi natokea Geita naingia Kahama, alafu ndo narudi Dar. Kwa hiyo nilipofika hapa ndo issue ule mchongo wa kesi tumpeleke mahakamani kimya kimya bila mtu kujua ili akose dhamana.
Watu wanatamani kujua maisha ya Segerea, Konki Master umepitia. Hebu tuelezee kidogo maisha ya Segerea yalikuwaje kwaje?
Kwa mimi kwanza kule kwanza wale hawaitwi maaskari magereza, hawaitwi maaskari. Askari, unajua Watanzania waga hawajui. Askari ni askari hao walinzi wa magetini. Umeelewa? Ukiwaita wale askari magereza huko gerezani utakula virungu kama una akili nzuri. Kwa hiyo askari ni hawa mgambo mgambo hawa.
Unaitwa askari.
Ndo askari. Polisi anaitwa afande. Alafu wale wakubwa kama akina GP Silo, Na mambo sasa sio akina ndio itwa makamanda. Wale kule magereza wanaitwa maafisa. Ushanaelewa?
Maafisa magereza.
Haitwi askari magereza. So sasa askari magereza utakula virungu. Kwa na ukifika unaelezewa kwamba hawa hawaitwi tena, mpaka naambiwa hawa hawaitwi hivi na hivi na hivi. Hawa wanaitwa hivi. Ushanaelewa vizuri? Alafu pia sio waonevu, kwa sababu wao kazi yao ni kuwalinda tu mahabusu. Wao hawahusiani na kesi. Wao kazi yao ni kujua wako wangapi, ni kuhakikisha hawatoroki, ni kuhakikisha wanaotajwa kwenda mahakamani wanawapeleka, wanaokosa dhamana wanawarudisha, ndio kazi yao. Ushanaelewa vizuri? Yeah.
Baada sasa maisha yameshakuwa hivyo, umesharudi sasa, harakati zako zimeisha sasa za upande wa kesi, usharudi Geita. Maisha ya Geita yalikuwaje? Kahama.
Yaani mimi kila mwezi wa 10 ni lazima niwe pande zile. Ya, kwa sababu kanda ya Kahama, Geita, Mwanza yote ni kanda ya ziwa, ndio home. Unajua mimi Dar es Salaam sina ndugu sana. Sio, umeelewa? Dar es Salaam sina, toka nimekuja Dar es Salaam mimi waga sina ndugu. Yaani ndugu yangu hapa Dar es Salaam wa kwanza labda ni mtoto wangu ile niliyempata hapa. Ushanaelewa? Na Maria muda mwingi anakaa Mwanza, akaagi hapa na apendagi kukaa Dar es Salaam, yeye anapenda kukaa Mwanza. Umeelewa sasa? Kwa hiyo mimi ndugu wote wako kanda ya ziwa. Ushanaelewa? Kwa mimi lazima mwisho wa mwaka na kuaga kule kuenjoy maisha, yani kurefresh mind. Alafu ikifika Januari ndo narudi sasa huko.
Unarudi kutafuta. Okay, watu walitamani sana kumsikia Konki Master kwa njia nyingine. Kwa sasa hivi umesema kwamba umeamua kufuga na nywele kabisa. Watu wakajiuliza Dudu Baya imekuwaje kwaje? Kumbe ndo muonekano mpya wa sasa.
Ndio muonekano mpya, ndio maana sikutaka kuonekana kwenye chombo chochote cha habari, ili sasa nikirudi kama hivi mnavyonioji Maks Media, watu ndio waone muonekano mpya. Sababu ingekuwa labda hata Geita kuna vyombo vya habari, si ndio? Mwanza kuna vyombo vya habari, lakini kwa nakutana nao nawaambia tulieni kwanza wadogo zangu, sisi tusipige interview, tusifanye nini, tulieni, muda mwafaka utafanya nini? Utafika. Ndio maana hata interview ya kwanza nimeanzia kule, ya pili nimeanzia Kahama, ndio sasa hizi zingine zote ni Dar es Salaam.
Bwana, tulikumisi sana, tulikumisi sana na Watanzania walikumisi sana kutokana tu na ukweli wako labda.
Ya, na mimi niliwamisi sana kwa sababu waandishi wa habari ni mapacha zangu na nyinyi mlinimisi na mimi niliwamisi pia. Na ndio maana hata sasa hivi waandishi wote wa habari wana furaha kubwa kuniona, na ndio maana kila mtu anataka interview kwa sababu wananipenda na mimi nawapenda pia. Na waheshimu na nyinyi mnaniheshimu. Yeah.
Kipindi wakati upo Kahama, wewe kama msanii, kuna baadhi ya vitu vilitokea sana Tanzania, especially kwa upande wa wasanii. Tulisikia kwamba Diamond Platnumz anataka kumvisha pete Zuchu. Nadhani ulisikia
Ya, hiyo nilisikia kwa sababu mimi Geita, nikiwa Geita mimi silali hoteli, familia. Kwa pale kwenye familia ndugu wakawa wanaongea hivyo vitu bwana Zuchu hivi na hivi na hivi, wanaambia ni kweli blaza, sababu yao uko nao karibu. Nikaambia hamna, hiyo ni biashara tu, hiyo ni kiki kwa ajili ya hiyo. Silikuwa ni Valentine, siku apenda nao. Nikaambia hivyo. Sometimes wakawa hawaamini au wanaamini. Na kweli siku Zuchu hajavalishwa pete wakaona ah, kweli bro aliongea ukweli. Kwa hiyo nilipata hiyo.
siku ile bwana, Diamond Platnumz aliwaka sana na Zuchu aliwaka sana. Alisimamisha jiji la Dar es Salaam. Nadhani ilikuwa Mlimani City ambapo walikuwa wamevaa nguo zao nyekundu nyekundu. Nadhani ulikuwa ukiziona wewe ukiwa Kahama.
Ya, nilikuwa Geita. Kwa naziona si live kwenye TV, nilikuwa naona. Yeah.
Na wewe kama ni mwanafamilia wa WCB ulionaje hii
Ya, unajua kwanza nachowasifia kina Diamond WCB kwamba ni wabunifu, ushanaelewa. Kwa jambo kama lile unateka akili za watu, hisia za watu, unakuta wengine walikuwa majumbani wanakaa wanasubiri hicho kitu. Ni ubunifu mkubwa kwa msanii, na msanii anatakiwa uwe hivyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo.
kwa alichokifanya?
Yeah, kwa sababu msanii lazima uwe na vitu vya kushawishi. Na ndio maana mimi nikifanya kama interview kama hii lazima iende trend, kwa sababu nina vitu vya ziada tofauti na msanii mwingine. Umeelewa vizuri? Yaani nina madini
Una madini ya Kongo.
ya puti ile konki yenyewe ile. I am konki, konki, konki master. We live your life, man. AK Putin. You punch me once, I punch you triple.
Okay, Dudu Baya bwana, baada ya kusikia kwamba hiyo ya Zuchu kusema kwamba anataka kuolewa na Diamond Platnumz, Zuchu kwa kiwango chake cha usanii unamuona ambaye ni mtu wa namna gani kwa sasa hivi, kwa sababu wewe ni legend na umeangalia wasanii wengi sana?
Yani generation Zuchu anafanya vizuri sana na anaelekea pazuri, awe tu na nidhamu, awe humble, ajitume, Chanel ajue mashabiki wanataka nini, lakini kwanza yupo sehemu salama. Yani yuko sehemu ambayo watu wana nguvu ya kupushi mziki, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ana muda wa kurelax kwa sababu kuna watu wanaopushi mziki. Tofauti angekuwa yeye peke yake. Kwa sababu Zuchu mimi sijamjua sasa hivi mnavyomjua. Mimi Zuchu nimemjua toka tuko Mtwara, ndo anatengeza ile tangazo la Wasafi FM, ndo akapanda kama underground pale jukwaa lile la Wasafi Festival Mtwara tulivyoanziaga Mtwara. Kwa hiyo ndo nilipomjua hapo hajatoka, lakini Diamond alinongoneza bwana, hiki ndo kifaa kinachofuata baadaye. Kwa hiyo nilipokuja kumuona Zuchu tayari, yani alikaa muda, sio tu kaingia Wasafi akatoka. Ina maana alikaa muda akafundishwa, akafanya mazoezi, akatengeza project za kutosha na vitu kama hivyo, ndo akaamua kumtoa. Ndo uliona ni kishindo kikubwa, sio tu Tanzania, naweza nikasema East Africa, umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi namjua kitambo. Kwa hiyo alipo Zuchu akomae, aendelee, asilizike na pale alipo. Pia kuna wasichana wengi tu wanafanya vizuri pia, japo game hili wasichana wengi hawapendani wao kwa wao, ndio tatizo.
Watu
Kwa sababu hata siku moja nilisikia kwa nasikiliza Clouds XXL, Sarafina, mimi namkubali sana Sarafina, ana kipaji kikubwa kama alivyo akina Ruby. Ruby ana kipaji kikubwa sana, akina Lina Chanel, akina Nandi, ni wengi, akina Mwasiti, akina Vumilia, wana vipaji vikubwa sana. Sasa ilikuwa kwamba Ruby na Zuchu na huyo Sarafina wakaitambulisha hiyo nyimbo yao walioimba pamoja.